Kutokana na machafuko yanayoendelea huko nchini Ukraine baada ya uvamizi wa majeshi ya Urusi na kusababisha vita kali, lakini pia kitisho cha nchi ya Urusi kujitanua katika nchi nyingine za Ulaya, Rais wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Joe Biden asema kwamba wako tayari kujibu vikali vitisho vinavyotoka huko nchini Urusi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba baada ya vitisho vya kujitanua kwa operesheni zake za kijeshi kwa nchi ya Urusi huko barani Ulaya, Rais wa Marekani Mheshimiwa Joe Biden amesema nchi ya Marekani itaweka makao makuu mapya ya kijeshi ya kudumu huko nchini Poland na kupeleka vikosi vya ziada vya ardhini, angani pamoja na baharini kote barani Ulaya ili kujibu vitisho kutoka huko nchini Urusi. Mheshimiwa Joe Biden ametangaza kwenye mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami wa nchi za magharibi yani NATO kwamba nchi ya Marekani itapeleka meli mpya za kijeshi huko nchini Uhispania, ndege za mapigano nchini Uingereza, wanajeshi wa ardhini huko nchini Romania na mifumo ya ulinzi wa angani huko nchini Ujerumani na Italia na zana nyingine mbalimbali za kivita katika kanda ya Baltic. Pia Mheshimiwa Biden alitilia mkazo ahadi ya muungano huo wa kijeshi wa NATO wa kanda ya Atlantic kulinda kila nchi ya ardhi yake, na amewaambia waandishi wa habari mwanzoni mwa mkutano huo na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwamba shambulio lolote dhidi ya mwanachama wa NATO ni shambulio dhidi ya jumuiya yote. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.